Madiwani wa halmashauri ya Bumbuli mkoani Tanga wameridhia kwenda kumuona Rais John Magufuli wakimtaka afungue kiwanda cha chai cha Mponde kilichofungwa baada ya mwekezaji kuingia kwenye mgogoro na wakulima. Jambo hilo linaibuka wakati wawakilishi wa wananchi hao wakiona chai inayoharibika shambani kwa kukosekana kwa kiwanda baada ya kilichokuwepo kufungwa.
Kiwanda cha chai pale Mponde, tunajua kabisa kwamba kiwanda cha chai katika halmashauri yetu ya Bumbuli ndio zao muhimu kabisa la kibiashara. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe tu kwamba katika swala hili la kiwanda cha chai Mponde, hebu tulione ya kwamba swala hili ni la umuhimu, kwa sababu sehemu yoyote utakayopita utasikia watu wanagusa kiwanda cha chai. Hata unafika mahali, jana nilitokea sehemu zile za Mgwashi, nikafika sehemu moja watu walikuwa wamemwaga chai. Mheshimiwa Mwenyekiti, walinisimamisha wakaniambia, "Mheshimiwa, wewe ni mheshimiwa wa viti maalum, lakini tunataka kuongea jambo moja ambalo limetuumiza sana. Sisi tunatafuta chakula kwa ajili ya watoto, lakini tunaenda kuchuma chai halafu tunarudi nyumbani tukiwa hatuna kitu, hata senti 5 hatuna." Mheshimiwa Mwenyekiti, nikajisikia uchungu sana moyoni mwangu kwamba kina mama hawa wanaosema masuala haya, na mimi ni mama mzazi ambaye ninaenda kufanya kazi ili kwamba nipate senti 5 niweze kumnunulia mtoto sukari ama unga, lakini unaenda kufanya kazi ile ukirudi ukiwa huna kitu.
Sasa mwenyekiti, kwa uzito wa hii hoja ilikuwa ni shauri kwamba pamoja na kwamba makamu ametangulia, kama kutakuwa na uwezekano juu ya kusaidia swala hili hapa, tujaribu kuunda kamati, Mheshimiwa mwenyekiti, ya watu wachache watakao kwenda kusaidiana na mheshimiwa mbunge kwa ajili ya kutoa msukumo juu ya jambo muhimu. Kwa sababu gani, mheshimiwa mwenyekiti? Hoja hii ni ya msingi kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi sasa hivi inazungumzia sana juu ya viwanda, ni serikali ya viwanda. Sasa kiwanda kile kipo tayari, kinachohitaji kile kiwanda ni kufunguliwa.
Tunaumia Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeumia. Hata mapato ya halmashauri kama kingekuwa kinazalisha kiwanda kile, na uhakika hapa kwenye halmashauri tungekuwa na pato moja zuri sana. Pamoja na kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, makamu mwenyekiti amesema kiwanda kile kina uwezo wa kuchakata kilo 70,000, lakini kwa ushahidi na uhakika kwamba ni kilo 120,000.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Bumbuli, Amiri Shehiza, amesema maamuzi hayo ni ya baraza hilo baada ya wakulima wa chai kuumia kwa muda mrefu.
Kiwanda kile kifunguliwe, atumie njia yoyote ya nafasi yake, kiwanda kile kifunguliwe kutokana na shida za wananchi wanazopata. Lakini kama kimeshindikana, atukabidhi mtu tuje naye tuje tumuonyeshe mahali pa kujenga nini kiwanda cha chai. Hapo tukirudi sasa tutajua kwamba
Huenda wananchi wakaachana na kilimo cha chai ambacho ndiyo chanzo kikuu cha mapato katika halmashauri hiyo, ikiwa jitihada za kukifungua kiwanda hicho hakitozaa matunda. Zaidi ya shilingi bilioni 4 zinahitajika kukifungua kiwanda hicho.